Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, huku Rais William Ruto akiendelea kupambana ili kuweza kuboresha uchumi wa taifa la Kenya, sasa imebainika wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa ambao wanajaribu kile wawezalo kuhakikisha kwamba ni nani atakayechukua nafasi ya Rais William Ruto wakati ambapo ataweza kustaafu kwenye masuala ya siasa ifikiapo mwaka wa 2032. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kuna njama ambayo inapangwa katika eneo la Bonde la Ufa ambapo kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wameanza kujiandaa mapema kuweza kurithi nafasi ya Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda ifikiapo 2032 huenda Rais William Ruto akaweza kuruka baadhi ya viongozi ambao anafanya nao kazi na huenda akaweza kumteua kiongozi mmoja kutoka eneo la Bonde la Ufa ambaye ataweza kumrithi. Ikumbuke kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kufanya makosa makubwa sana ambapo hakuweza kuandaa kiongozi yote kutoka eneo la Mlima Kenya na ikawa ni vigumu sana kwa eneo la Mlima Kenya kuweza kutoa yule ambaye angewania kiti cha urais. Na sasa inavyoonekana ni kwamba sasa eneo la Bonde la Ufa wameanza kujiandaa kuhakikisha kwamba watakuwa wanamtoa kiongozi mmoja ambaye atakuwa anarithi nafasi ya Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo tunafahamu ukweli kwamba eneo la Bonde la Ufa ni baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa yakitoa viongozi wakubwa hapa nchini Kenya, ambapo rais wa pili wa taifa hili la Kenya, amzungumzia mzee Daniel Arap Moi, aliweza kutoka eneo hilo la Bonde la Ufa, na pia sasa Rais William Ruto pia ameweza kutoka eneo hilo. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Ruto huenda akapanga njama ya kuweza kumteua yule ambaye atakuwa anamrithi kwenye masuala ya kisiasa eneo la Bonde la Ufa, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda yule ambaye ni waziri wa masuala ya barabara na uchukuzi, namzungumzia Kipchumba Murkomen, huenda akachukua nafasi ya Rais William Ruto ifikiapo 2032 ili awe msemaji wa eneo la Bonde la Ufa. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba huenda Rais William Ruto anapanga njama ya kuweza kupeana mamlaka kwa yule ambaye atakuwa kiongozi wa eneo la Bonde la Ufa wakati ambapo atakuwa anaondoka mamlakani? Ningependa kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.